Ningependa kuchukua nafasi hii kwa niaba ya watu wa Bungoma na ofisi ya seneta wa Bungoma kuwakaribisha watu wa Bungoma katika hafla ya upasuaji wa macho ambayo itafanyika tarehe 4 na tarehe 5 katika eneo bunge la Mlima Elgon, hospitali ya Kapsokwony level 4, na tarehe 8 na tarehe 9 upasuaji utafanyika katika hospitali ya rufaa ya Bungoma. Wagonjwa walioteuliwa walikuwa wagonjwa 300. Watakuwa wanaitwa kwa awamu, kwa vikundi, ili tuweze kumudu vyumba vya upasuaji na vile vile matabibu waweze kuwashughulikia kwa mwendo unaofaa, na baadaye watalala wale ambao upasuaji umefanywa, na asubuhi kurauka wakienda nyumbani baada ya kutazama na kutathmiwa na matabibu haya. Kwa kifupi ni kusema siku ambayo tulizindua mradi huu awamu ya kwanza, tuliweza kuwashughulikia wagonjwa 3,000 wa macho. Kati yao wagonjwa 1,500 walipata miwani, lugha ya Kimombo spectacles, na kati yao 300 wakapatikana na ugonjwa wa cataract ambao upasuaji utafanywa tarehe 4 na tarehe 5 katika hospitali ya Kapsokwony na tarehe 8 na tarehe 9 katika hospitali ya rufaa. Ni kuwakaribisha nyinyi wote, kueni ange mje mshughulikiwe, mpate upasuaji na Mungu awaponye. Na inshallah Mungu akipenda, siku nyingine tutaweza kufanya hafla kama hizi katika maeneo bunge mengine katika kaunti ya Bungoma, ili tuishi kwa amani, ili tufanye kazi kwa nguvu, ili watu wa Bungoma wawe na afya. Tunawakaribisheni wote, upasuaji wa bure, watalala, tutashughulikia vyakula ambavyo watavila, na asubuhi wakirauka warudi nyumbani wakiwa na buheri wa afya. Lakini tutaendelea kuwasiliana na wao na madaktari kwa karibu, ili iwapo kuna chochote cha kushughulikiwa washughulikiwe na maisha yaendelee. Tutaendelea, Mungu akipenda, kuendelea kurudi mashinani na kuwashughulikia wasiojiweza katika jamii. Bila shaka nawashukuru nyote, na mbiu tu ni kwamba ni works na kazi, yani Senator Wakoli na kazi. La ziada, tukutane mashinani na matabibu wa macho.
Siku ya leo na tuweze kufurahia kabisa. Wakenya wetu karibuni sana panani.
Simu 0701 Kwana 07 0701 639
Hadithi mnapita njia mbaya ndio mjue. Ndio mjue. Ndio mjue pita njia mzuri mzuri.
Macho zote.